Lyyn, mambo kwanza kwa fresh.
Niko fresh.
Gera umependeza kinoma mwanangu.
Asante.
Gharama yake shilingi ngapi? Unaona vitu umevaa kama mabalaa kama yote.
Amna, kawaida tu.
Designer nani alikudesign hivi?
Mimi mara nyingi nguo zangu zinakuwaga tu kabatini. Kwa hiyo ikitokea kitu chochote nakuwa nachagua tu.
Inabidi tutishe sasa tuanze masuala ya kudesign watu kwa sababu kama umeweza kujidesign mwenyewe, thank you, unaweza kufanya kitu kwa ajili ya watu. Uone hiyo?
Oh. Unajua lazima tupeane nafasi. Kuna wengine wafanye vitu vingine na wengine tufanye vitu vingine. So wote tuwe ma designer.
Sawa, umekuja leo kwenye movie, umeonaje Cops Enemy?
Ni nzuri, nimependa, lakini ni nzuri sana. Wametukatisha tu kwa sababu wametuonyesha nusu. Yeah.
Haikupi vibe ya kuanza kuigiza na wewe lini?
Inaweza ikatokea.
Wow, tuzungumze kwenye muziki wako. Umekuwa sasa hivi like umeslow, ile speed tulioanza nayo mwanzo imepungua. Tatizo nini?
No, not speed, ni kupangilia tu vitu. Huwezi tu hata kama nilivyoanza kutoa chafu labda na nini, nijipanga kwanza. Yeah, kwa ni kuna vitu vingi vingi hapa nataka niviandae viwe na reality show yangu inatakiwa ianze, so ndio maana kidogo nimepause, lakini yeah.
Utakuwa kwa YouTube au kwenye TV kabisa mainstream?
Inategemea.
Ah, bado hujajua bado.
Yeah.
Ushaanza kuishoot au unatarajia kwanza kushoot?
Nishaanza.
Sawa, labda tuzungumzie kwenye mengine. Tumeona watoto wa kike sasa hivi wanaoimba muziki wanajaribu kuthubutu kufanya vitu vingine vikubwa kama Nandy ameandaa festival yake. Kwa uwezo wako Lyyn, naamini ushindwe kufanya hicho kitu. Hujafikiria labda kukusanya ladies watoto wenzako wa kike kama ulivyofanya Iringa kuwapeleka Ruby na Rosary mkazunguka mikoa kadhaa na nini?
Yeah, ile ipo. Yeah, itaendelea, lakini kuna vitu vingine kidogo vimetokea. So vitu vikikaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa mtu anayeuliza sasa hivi officially natoa nyimbo lini? Utamjibu nini?
Very soon, yani mtegemee hiyo wiki inayokuja hiyo, mtegemee vitu vizuri tu. Yeah.
Instagram yako sasa hivi naona umebadilisha hata style ya kupost vitu. Ni kama kuna mtu ambaye anaandika vizuri sana hadi kwenye kupost. Kuna mtu ambaye anaendesha sasa hivi account yako kama umebadilika tu mwenyewe?
No, ni mimi mwenyewe, hamna mtu anaendesha account yangu.
Maana naona uandishi wa caption umebadilika, sio kama Lyyn yule tulomzoea.
Yeah, inafika hatua unakuwa mkubwa, unabadilika automatically, yes.
Kuna mambo gani unajutia uliyafanya na jamii ilikuwa inajua sasa hivi unaona kama like ulikuwa ni utoto na vitu vingine kama hizo?
Mimi nahisi hakuna. Sijui, labda sijakaa chini nikafikiria vizuri, lakini nahisi hakuna.
Umekuwa ukishare sana kwenye Insta story yako like Harmonize, Harmonize unataka collab na nini? Hii iko serious kiasi gani unataka kufanya collab na Harmonize?
Hamna, ni kawaida tu kwa sababu Harmonize ni rafiki yangu, tunaonana, tunaongea story na nini. So inaweza ikatokea pia, ni maelewano tu baina ya mtu na mtu. Yeah.
Uko na Konde Gang, ikitokea labda Konde Gang imekuwa label anataka kusign utakuwa tayari?
Sawa, lolote inaweza ikatokea. Kwa hiyo hiyo ni business. So
Kuna wasanii gani ambao wana show love ya kukupa support kwenye muziki wako na wapo ni wanafanya vizuri sasa hivi?
wapo, sasa lazima niwataje wote jamani.
Wachache ambao pengine wapo close kukushauri na nini?
Wapo tu wengi.
Rafiki yako Fahyma amekuwa nominated kwenye tuzo za Star Cutes Award. Labda sijui utaniambia uliipokeaje hii?
Nzuri, mimi napenda, nafurahi pia kwa sababu Fahyma ni rafiki yangu ambaye tulianzia kidogo mbali sana, naweza nikasema. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Mafanikio yake pia yamenifurahisha. Hata yeye na imani mafanikio yangu pia yanamfurahisha. Yeah, kwa hiyo nimefurahi.
Nilitegemea kuona na wewe kwa sababu amekuwa nominated kama mwanadada ambaye anavaa vizuri na wewe ni miongoni mwa wadada ambao mnatupia vile vile.
Yes, lakini kila unajua hata ukiangalia page yangu mimi na page ya Fahyma ni tofauti. Unajua eh? Yeye amekuwa amebase sana kwenye photoshoots, kwenye kuvaa sana. Lakini page yangu mimi ina vitu vingi vingi. Yeah, that's why inahisi hiyo ndo sababu ya kuwa nominated.
Mtu akiona ngozi yako inang'aa na nini Lyyn atajuza Lyyn anakula vyakula gani, labda kwa shabiki yako ambaye anataka kuwa kama Lyyn.
Nakula vyakula tu vya kawaida.
Unapika kweli Lyyn?
Napika
Ushai kuungua jikoni?
sana tu.
Vitunguu kuvujia machoni na nini?
Ndio.
Kitu gani labda unakipenda sasa hivi mashabiki zako wakizingatia sana kukuhusu wewe?
Mimi nawaomba tu wani support kwenye kazi zangu. Yeah, wategemee vitu vizuri.
Sawa. Kipindi cha hivi karibuni kuna clip ulishare ikawa imeenda mbali, watu wengine wakatafsiri tofauti. Unajua zile wakasema pengine unamlenga Tanasha na vitu vingine kama hivyo. Sijui pengine ulipokeaje na unaizungumziaje?
Mimi sikumlenga yoyote kwanza. Kabisa. Mimi sifanyagi kitu ni mlenge fulani au ni mlenge nani au ni nini. Mimi nafanyaga vitu Nikiamua au imetokea tu, lakini nashangaa watu wengi wanaitafsiri ile tofauti.
Kipindi kile masuala ya yale yametokea, tuachane na hatutaki kuzungumzia sasa hivi, lakini nakumbuka kuna siku ulikuwa live kupitia Instagram watu wakakuuliza sijui na nini, ukasema mimi na Diamond hatujaachana. Uliongea hiyo kauli. Sijui uliongea kwa nini?
No, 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 no. Naomba urudie uwe na uhakika afu ndo uje kuniuliza swali.
Sawa, are you guys still friends kwa maana urafiki na nini?
Kawaida tu.
Mnawasiliana?
Mimi sitaki kujibu haya maswali maana naona yataenda sana. Kwa hiyo uliza maswali mengine.
Sawa Lyyn. Labda kwa mtu pengine ambaye anataka sasa hivi like kuwa mshikaji wako, ni marafiki gani ambao unawakubali waingia kwenye maisha yako na marafiki gani ambao hawataki?
Mimi sipendi tu rafiki snitch. Yeah.
Mtu ashakusnitch labda.
Wengi sana, wengi wengi.
Wale waliowasaidia mwisho siku kuona labda wamekuletea miayusho.
Wengi sana. Ndio maana sasa hivi niko peke yangu peke yangu, sitaki makundi makundi sijui nini nini nini. Yeah.
Sawa. Labda ni kitu gani ambacho nafikiri mashabiki wamekimiss kutoka kwa Official Lyyn?
Ama mimi nitoe wimbo mpya. Iko ndo comments nyingi sana.
Na kuna nyimbo ambazo ziko store, kwa sababu nakumbuka last time ulisema unatengeneza album kabisa. Ziko store zimekausha tu, unaangalia target na nini?
Yeah, huwezi tu kukurupuka unajua eh. Yeah, bora kidogo utulie afu unajua unatoa nini.
Na mpango wote kuwa under management yoyote?
Yeah. Bado sijui lakini yeah, hiyo mipango ni ipo lakini hatujakubaliana.
Kuna manager, kuna label yoyote ambayo imekufuata kutaka kusaini ukachomoa?
Yeah.
Lebo gani?
Sasa nitaje?
Lebo ambayo nataka kumsaini Official Lyyn iwe na vigezo gani?
Ah bwana, process ndefu za kuelezea kiukweli. Mambo ni mengi.
Kwa sababu unajitosheleza mwenyewe, unaweza kujilipia videos na nini, au ndio maana mpaka leo unafanya kazi mwenyewe?
Yeah, naweza lakini ikitokea naweza pia nikasainiwa. So yeah.
Sawa, kuna kitu gani ambacho mashabiki hawakijui kuhusu Official Lyyn?
Official. Yaani ni wajue kwamba unajua kuna watu wanafikiria tofauti eh? Kwa hiyo vile vibaya ambavyo wanavyovifikiria mimi sipo vile. Siwezi kuvitaja vyote lakini kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao kuhusu mimi. Napenda tu kusema sio vile unavyofikiria. Mtu ambaye mimi ananijua akikaa na mimi hata dakika 10 20, yaani mwenyewe asijua okay, kumbe maskini ya Mungu official ni hivi. Unajua eh? So napenda tu kuwaambia kwamba siko vile kabisa.
Lyyn mtoto anasali, anaenda kanisani ama msikitini?
Mimi nasali, naenda kanisani.
Watu wengine hawaamini hicho kitu, na ndio hicho pengine wanachosema, pengine Lyyn ambayo watu wanamfikiria ni tofauti.
Irene anasali, naenda kanisani, ni Mkristo. Yeah.
Kuna time ambayo uko na like zinakukatisha tamaa hizi maneno ambazo zinaongelewa social media.
Hakuna neno hata moja la social media ambalo linanikatisha tamaa. Hakuna.
Kuna siku labda umefanyia kitu ukatamani kujibu na ukaogopa.
Mimi nikijisikia kujibu kitu nitajibu, lakini nikikipuuzia sijibu wala sishughuliki nacho. Yeah.
Kuna siku labda umezungumziwa chochote kile kibaya na ukajibu ukagundua kama ulikosea kujibu.
Nahisi sijawahi, nahisi kwanza sijibu jibu hizo sijui comments na nini na nini. Yeah.
Usumbufu kwenye DM ukoje kwa mastaa ambao naamini mtoto kwa uzuri wako ulionao lazima tu unasumbuliwa? Ukoje usumbufu?
Ni mwingi tu, mimi mtu wa kike bwana, afu mzuri navutia. Ndio.
Sawa, unawezaje kumudu usumbufu kama huo social media?
Kawaida unakuwa unazoea, nafika kipindi unazoea basi unaendelea na maisha mengine.
Sawa. Labda chochote kile ambacho ungetaka kushare sasa hivi na mashabiki zako Official Lyyn.
Nawapenda, wazidi kunisupport na kuna dude hilo linakuja. Yeah, wasubiri.
Yo good ndogo siku gani?
Dude hivi linakuja, yes.
Dude. Lyyn hujachora tattoo, ni kwa nini kwenye mwili wako?
Sipendi tattoos. Napenda mtu nimuone amechora lakini sio mimi.
Unaweza kuchora labda jina la mpenzi wako kwenye mwili wako?
Hapana, kweli kwa siwezi.
Utaendelea kuficha lini mahusiano yako mpaka lini tunakofahamu mahusiano yako?
Nikiolewa mtajua. But kama sijaolewa bado hamtojua.
Kwa haraka kiasi gani unaishi kuolewa?
Inshallah, ndoa majaliwa bwana.
Na mwanaume huyu ule naye ama kuna mwingine unategemea kuolewa naye?
Mungu ndo anapanga.
Wow. Labda watoto wangapi unataka kuwa nao lini?
Sijui hata 10.
Anyways, asante sana kwa time yako.
Thank you.